Kasaco Media, One Power Ahead. Hii ni yetu sote.
Naam, barabara mtazamaji wa Kasaco. Kasaco Media, hii ni Kasa Cup. Leo tunakuletea mtanange mwingine. Mtangazaji wako akiwa ni mimi Charles Msambia, nikiwa na Zedon Mwamba ambaye anatengeneza mambo yote kuwa vizuri hapa. Ala Mauzo Dragon City. Ala Mauzo Dragon City wanakutana na timu ya Fundisha. Wanasema sisi tutawafundisha. Tusubiri tuzione dakika 90 za mchezo ndizo ambazo zitakazoamua. Anza pamoja nami mpaka pale nitakapokuambia bye bye. Nikuletee matangazo moja kwa moja sawa na mtu aliyoko uwanjani. Sasa hivi tayari mchezo umeanzishwa na mashabiki wa Ala Mauzo. Ndio wanaanza mbilinge mbilinge zao na kuimba nyimbo za kuwasifia wachezaji wao. Haya, wanaanza vijana wa Fundisha. Dumbukiza kule, lakini mpira unaokolewa vizuri na Kwizera. Haya bwana. Kandani anakwenda vizuri sana. Haya. Abkar Muhammad bado anakwenda. Muhammad Akbar. Chenga kwanza. Ato! Hey! Carrasco. Carrasco wewe. Kwibe Manuel Carrasco. Shambulio moja la ajabu sana ile. Na uwanja umechangamka kweli kweli. Ay. Haya. Goal kick hiyo. Ilikuwa bado sijaanza kutajia vikosi vya timu zote mbili. Tayari Mauzo wanaanza mambo yao. Dragon City, Ala Mauzo na Kati Abede wakiwa chini ya kocha Patrick Amoni Mkambilwa. Haya, wanaanza vizuri vijana wa Fundisho. Ferdinand anaacha pembeni huku kwake wana majina hawa, Ndikumana Andoni Adani. Haya, wanarusha vizuri hapa. Sako unaokolewa. Kwizera pembeni pale, bado wanaonana vizuri kabisa vijana hawa. Espoir Drama Boy shusha mpira ule pale, anaofuata Carrasco, lakini inakuwa ni goal kick. Kelele ni nyingi kweli kweli, watu wanayo furaha kweli kweli. Ala Mauzo ni timu nyingine hii. Haya, golikipa Mugisha Wimana anaanza pembeni kule, mpira unafuatwa kwa kasi sana pana Dani Ramadhani. Ndiko ameanza bench kwenye kikosi ambacho tulishuhudia mchezo uliopita wao na Etoile. Haya, wanakwenda sasa, hatari, wanasogea pale, lakini mzidi kasi, dhibiti mpira ule pale vizuri. Eme anauinua pale, okoa vizuri, changanya vizuri kule, anaufuata kwa kasi sana namba 10 Frank Belli. Umetolewa mjini wa kurusha kuelekeza upande wa timu ya Ala Mauzo. Rusha haraka haraka pale, Frank bado anaangalia cheche cheche zile, lakini unakwenda mji inakuwa ni goal kick. Photo official akiwa ni Tresor Mputu Leselebi, mchezaji mstaafu wa timu ya TP Mazembe ya Itro pale, alicheza na kina Mayanga hayati huyo, akina Lozo walikuwa bado watoto enzi hizo, akina Itando ndo ambao waliweza kusakata nao ngozi ya kulipwa pale. Akina Baye, akina Apela hayati Eguavo niliwaona enzi hizo wakiwa wanazipiga pale. Historia fupi ya bwana Mputu, lakini alistaafu na mabao mawili tu licha kupewa jina la Tresor Mputu, mchezaji wa Leopard ya pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Haya, wanaanza haraka haraka, amewekwa chini, refa anasema ni fair challenge. Hey. Hawa huwa wanalishwa nini hao mashabiki wa Mauzo? Haya, wanaanza haraka haraka huko Sako Swedi Bukayo nacheza pembeni huku Carrasco. Carrasco tena bado anao, anashusha mpira ule pale chini chini kabisa huku kwake Drum Boy. Drum Boy. Drum Boy ndani ya boksi.
Shusha pembeni huku, hatari namba 9 huyo bado anachekecha. Amadi Abakari shusha pembeni huku, lakini wamesimama vizuri vijana wa Mugisha Wimana. Haya, shambulio lile wanakwenda chonga chonga vizuri sana huku. Niyokwizera Jean sogeza mali ile pale za hatari. Ah! Nzoi Yesu Salvador. Hey. Na wenyewe wamejaribu eh? Wapo vizuri kweli kweli, fundisha wanakuja kuwafundisha kweli kweli. Yupo chini mchezaji wa timu Ala Mauzo, ni wawili, ni Salvatore. Ah, wana majina yao hawa. Zoyisu Bigizi Biziki Salvador, Munezero Zebede, Niyokuri Beli Frank, Sengiyuva Eme, Niyokwizera Siza. Huyu ni chiza huyo. Takozabana Ferdinand, Zebima na Dieudonné, Abbas Golden, Ndikumana Adani, Mutarino Vital. Haya majina timu wa fundisho ni ya sayari nyingine. Shika kibendera line 1, line 2, Jemba Jemba. Aliwahi kuichezea timu ya Kiwane Mtetezi, mwanzilishi wa style fulani ambayo ilikuwa inaitwa Avegle. Haya, naanza haraka haraka hapa. Misango Amos pembeni, fata kwa kasi. Sako unaambiwa sio wa kwenu. Swedi Bukayo anahata pembeni huku kwake, wanaanza kurusha. Ndikuma na Adani rusha boli ile pale, anafuata kwa kasi. Salvatore anashusha kule, gonga heda kinumenume pale. Ehe, bado tabu ipo pale pale. Nyie fundisha ikaeni nayo makini, dhibiti mali ile pale vizuri. Namba 2 Samadu Jean Pierre wanaanza tena vizuri hapa, cheza kwa kisigino, hakuna mtu. Fundisho amesimama, chukua boli ile pale vizuri kabisa tena kwa ustadi mkubwa. Zebede cheza kwa kichwa, anaanza nyuma tena huku. Ferdinand anashusha huku akintafuta Salvatore, lakini unaokolewa vizuri kabisa hapa na Irakos Desire, na kwa kurusha faida kwa timu ya Fundisha. Milango bado ni migumu kipindi cha kwanza, dakika ikiwa ni ya 7. Ala Mauzo. Haya bwana, hii ni free kick inachongwa kuelekezwa upande wa timu ya Dragon Mauzo. Abbas Golden amesimama pale kama vile mlinzi wa kati. Chonga vizuri sana mpira ule pale unakwenda nje. Inakuwa ni goal kick. Mchezaji huo. Taarifa nilizopewa sasa hivi tayari tiketi zimekwisha nunuliwa za siti zote. Sehemu ambako kumebaki wazi ni sehemu za Sogea Tukai. Amepoteza mali ile pale, hatari. Unaokolewa. Umefanyaje Salvatore? Hey. Haya bwana. Wanaanza sasa. Twende vizuri vijana wa Nkambilwa, Kwizera, Janwa. Shusha pembeni pale, amegongwa kiatu cha ushikaji. Abkar Muhammad. Akbar. Alo Akbar. Eti. Dakika inakwenda ya 9. Foto Shika kibendera line 1 akiwa ni Mwenda Pole. Refu, shika kibendera mrefu zaidi Mwenda Pole yupo vizuri kwenye nafasi yake. Bado anaangalia amesimama vipi kwenye majukumu yake. Kwizera anauinua huku kitafuta namna gani, unaokolewa vizuri kabisa hapa na Jedone. Nashusha chini chini pale ilikuwa Carrasco. Ameushika vizuri Vitare Mutariano. Takozaba na Ferdinand anaanza kwa kuinua mpira ule pale, unavuka, shusha kichwa kizuri kabisa pale Frank Beli anausogeza kwa kasi sana, lakini amesimama vizuri kabisa pale Samedo Jean Pierre. Tafsiri mwamuzi alipush mchezaji na ni foul ambayo inaelekezwa upande wa timu ya Fundisha. Haya bwana, upande wa Burundi yani tunashuhudia Fundisha, Onze Rapid, Miracle, Odari. Hey. Timu ambazo aga zinatoa watu kamasi huku. Samedo anaanza polepole pale. Kwizera kichwa kinumenume kule, Drama Boy tafuta namba 9 kule Akbar, lakini kipwenga tayari kimekwisha pulizwa na ni foul. Alikuwa tayari amekwisha utoa Akbar. Wanaanza haraka haraka, Ferdinand shusha mpira au namna gani, kwa juu kule ameswata. Hey. Frenki wawe naye makini, ni mdogo kiumri lakini anatoroka. Namba 4 na namba 5 hawajawa vizuri wa Dragon Mauzo. Haya, wanaanza vizuri huku. Sako Bukayo Swed taratibu paro na pakacha mtu alikuwa tayari amekwisha unawa likapitene Salvatore Swed Bukayo anajipanga pale kuianzisha. Kwizera Janwa anachana mbuga kule, agongwa kichwa kizuri katikati, sogeza tena boli, bado yupo pale Drama Boy anauinua, gonga kichwa kizuri pale, tuliza vizuri kabisa pale Ramazani Dani, unaokolewa, shusha boli ile pale, nazongwa zongwa pale, michezo ya Mazani Sengeyuva eme Takoza bana Ferdinand anaanza pale, Ferdinand amepoteza Sako Swed Kwizera amepoteza mali ile pale, namna gani Kwizera anakwenda nao sasa, atangalisho Zebedi shusha taratibu pale, lakini unaokolewa. Dani Ramazan shusha taratibu huko, lakini hakuna mtu, unaokolewa katikati uwanja. Fyongo ile pale imekataa, anauchana vizuri akitafuta le captain Salvatore, anauacha huko kwake Zebede, bado anao, anashusha majaro za Fatari. Oh! Hey! Hey! Alikuwa tayari amekwisha jing'ata ulimi pale, sema ai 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 ai, hey, hey. Kona mpaka vuvuzela zimekata kule, vuvuzela zimetulia baada ya kuona shambulizi kali. Kona haya, kona inachongwa vizuri, piga kofi hatari, piga ni kupiga pale. Oh. Haya aliona mwamuzi ni referee tu peke yake. Haya, wanaanza tena vizuri huku. Golden shusha pembeni kule, Unajazwa kule, Kwiza anacheza kwa kichwa lakini ni kwa tayari amekwisha otea kwa mujibu wa shika kibendera Mwenda Pole. Misango Amosi we. Haya wameanza wekwa chini pale. Refa anasema fair challenge. Wanaanza vizuri sasa. Dani Ramadhani anamezesha mtu mate pale. Dani shusha nyuma huko kwake Sakubu Kayo. Ramadhani tena anaupandisha kula kintafuta Carrasco ameshindwa kufikia mpira ule pale unaokolewa. Gonga kichwa Sako Swedi Bukayo ni wakurusha kuelekeza upande wa timu ya Dragon. Haya wanarusha. Wewe rudi nyuma kidogo. Ndikumana Aden anarusha haraka haraka, wanakwenda Salvatore ananyosha mguu ule pale. Hey, hey. Haya bwana, kazini kwa mauzo kuna kazi kweli kweli. Wamesimama pale, unatolewa mje. Hey, Hamisi Riziki Malo. Wanaanza haraka haraka, unajazwa tena huku. Hatari. Salvatore anarudisha tena kule. Ah. Vipi? Wamewakatia uwanja hawa. Anaanza kwa kichwa huku. Fundisho amesimama kweli kweli. Hehe. Edani pembeni pale bado boli wanayo tena. Salvatore le kapiteni shusha chini chini pale bado. Eka eka zipo pale pale. Tabu hipo pale pale. Shusha boli ile pale, tuliza kwenye pakacha, wamepoteza. Bado tena wanayo. Hussein shusha huku tena. Edani offside. Mekwisha tea Senge Yuva eme. Mauzo shughuli wanayo namna gani, wamepoteza tena. Haya, Salvatore pembeni huko anaonana vizuri, amepoteza mali ile pale. Kwizera kipwenga kimepulizwa, mchezaji upo chini hapa, Jedone Zibimana sema hujaona jinsi nilivyogongwa kiwiko referee, sio fair.
Timu ya zone ya
Kipindi ni cha kwanza hichi, amesimama mchezaji na kwenda dakika ya 18 kipindi cha kwanza. Milango bado ni migumu, si kwa Dragon Mauzo au kwa Fundisha, timu ambayo inawapa adabu, inawafundisha. Wao wanaga maneno mengi, ni kufundisha tu na kutoa elimu. Yeah, bwana, tuone kama leo tena watatoa somo kwa kufundisha au vipi. Offside amekwisha otea kwa mujibu wa Mwenda Pole.
Hapo mimi siendi hapo.
Hey. Anaambiwa akili zao wanazijua wenyewe. Referee anaamuru ni free kick inagongwa kuelekezwa upande wa timu ya Fundisha. Alikuwa ni Akbar Mohamed. Na ni mrefu kweli kweli huyu. Haya, Free kick inachongwa kuelekezwa upande wa timu ya Fundisho. Ukuta umewekwa pale. Itazame free kick. Chonga vizuri mpira ule pale, tema. Kona. Ulikuwa mshale kweli kweli, lakini Vitale amejitahidi. Vitale Nyamagana wa Young Boys. Huyu ni Vitale Mutariano. Kona. Dakika inakwenda 20. Haya wala watu wanajipanga vizuri. Kona inachongwa vizuri na gongwa tena heda. Haya, nafuatwa vizuri pale lakini unakwenda kuokolewa vizuri na Vianney. Vianney tena. Miacha pembeni huku. Gonga amepoteza. Haya, counter attack. Wanakwenda sasa hatari. Hehe. Ferdinand. Shusha mpira ule pale lakini anafuatwa kwa kasi sana na Samedo. Wanaanza tena nyuma huku. Bado eka eka ipo pale pale. Gonga chenga kwanza. Shusha chini chini hapa Samedo amekataa. Ramazani Dani. Amekwenda mje. Futa namba 9 Abka Akbare. Wekwa chini, free kick. Hey, sehemu hatari kweli kweli. Mevutwa jezi kweli kweli pale. Na yupo chini Akbar. Wawe naye makini, ni mrefu afu anawasumbua sana kwa mipira ya juu. Yupo chini mchezaji wa Ala Mauzo na ni free kick kinachongwa kuelekezwa upande wa timu ya Fundisho. Dakika inakwenda 24 kipindi cha kwanza. Leo anakwenda sasa namba 10 huyu Beli Frank. Beli Frank anatafuta mpenyo, sogeza huko lakini hakuna mtu. Hey. Nafuatwa kwa kasi, gonga kisigino. Amewacha wende mje. Irakos Desire. Inakuwa ni goal kick. Kama wamechoka choka vijana wa Mauzo. Carrasco. Sako. Carrasco. Desire. Carrasco tena. Wekwa chini, refa anasema fair challenge. Wamepoteza tena. Sako Bukayo. Sako Bukayo kwenda nao. Hatari. Sako tereza mpira ule pale. Wameseleleka. Carrasco amezuia. Ameutanguliza mbele pale lakini akawekewa kizingiti, amepoteza mali ile pale. Haya bwana, ni wakurusha faida kwa timu ya Ala Mauzo. Sako anarusha mpira ule pale lakini amepoteza. Wanaanza tena vizuri huku, hatari. Wawe makini sana, watoto wanatoroka kweli kweli. Namna gani Frank? Wamepoteza mali ile pale. Kwizera amegonga kichwa. Sogeza tena kingine pale. Kwizera katikati ya uwanja. Pesi fupi fupi zile zinauingiza kwenye matatizo. Akbar, Kwizera wamepoteza mali. Chonganisha mpira ule pale Frank, offside. Kwizera changamki huu mchezo, na yeye ndiye namba 6. Ajitahidi awe anainua uso. Akipata mpira yeye macho yote anaweka weka chini. Haya bwana. Ni Kwizera Vianney. Anawachanganya vizuri hawa. Yupo chini mchezaji wa timu ya Ala Mauzo.
Swedi, mwambie huo beki awe anakuvre Janko.
Dakika inakwenda ya 28.
Kipindi cha kwanza. Madaktari wanaitwa kwenda kutoa huduma ya kwanza. Ni madaktari kweli kweli. Yupo chini pale. Shusha pembeni kwake Vianney. Anadumbukiza kule lakini hakuna mtu. Unaokolewa. Tuliza boli ile pale. Haya sasa wanakwenda. Frank Bailey. Bado Franki. Anaangalia ataanza na nani? Anaanza nyuma tena huku. Gonga chenga kwanza, anatafuta mpenyo. Hatari bado anamimina maji lakini amekataa hapa. Samedo. Haya wanaanza sasa. Shusha mali ile vizuri sana. Kitafuta Ramazani Dani. Umetolewa nje. Ni wakurusha faida kwa timu ya Ala Mauzo Dragon City. Wanarusha haraka haraka huku. Draboy. Pembeni hapa bado. Wekwa chini, refa anasema fair challenge. Ni wakurusha kuelekeza upande wa timu ya Fundisho. Kipindi ni cha kwanza. Dakika ikiwa ni ya 35. Mpira unarusha lakini umekwenda pasipo sehemu yake. Umerudishwa tena. Tuliza tena mpira ule pale. Emi amepana ule mpira. Hatari kwa Rojojo Akbar Ala Mauzo kwa Rasco ana longolongo. Akbar anawaita mashabiki na kunguru anaye hapa. Wewe Dragon Mauzo, Ala Mauzo, dakika 36, Ala Mauzo wanainua mashabiki, wanawainua mashabiki. Bao moja wamejifunga wenyewe. Akbar aliwahita pale, piga ni kupige, wakausogeza mpaka ndani ya box. Golikipa alistukia tu huku, nyavu zikimzomea kwa nyuma, bado amechechemea pale. Mashabiki wala Mauzo kama kawaida yao, wao ni kushangilia tu. Wanaitwa kati kwa mara nyingine, wanaitwa kati kwa mara nyingine. Fundisho, fundisho, mtafundishwa nyinyi, sio nyinyi kutufundisha. Ala Mauzo ni timu ya sayari nyingine hii, si ya kambi hii. Wapimwe hawa jamaa, wana ushabikiaji wa hatari kweli kweli. Mabibi na mabwana, vikongwe kwa wazee, wote wanakuja kuishangilia timu yao. Furani nyingi kweli kweli, furani nyingi. Wachezaji wa Mauzo wa timu gani? Hawaamini wanachokiona. Fundisho wanatamani ardhi pasuke wajifiche.
Cheki mwanamke na mwanaume. Kuba babake.
Kaka samani kwanza,
Cheki.
Kelele ni nyingi kweli kweli kule.
ili eneo jamani, hili sio la mashabiki.
Sawa sawa.
Ili eneo sio la mashabiki.
Hey.
Unapokuwa ili eneo kwa
Vibe ni vibe kweli kweli upande kule kwa mashabiki. Hatumwi mtoto dukani.
Amna kuonga bede. Bone mdogo mgenzi baba.
Hey. Aha. Golini kule ni purukushani kweli kweli. Golini kwa Fundisho. Mashabiki wa Mauzo wanafika mpaka na kule. Na wana mtoto wao wa kike ndo ambaye ni hatari kweli kweli. Wanampeleka chini ya ulinzi mkali. Haya bwana, turudi kwenye mambo yetu. Mauzo Dragon moja. Fundisho bado hawajapata kitu. Mwaga maji lakini wamekataa. Fullback Sako Carrasco. Carrasco bado anao amesogeza, anapiga kofi mpira ule pale lakini amekataa. Haya, Sako anatuliza kwenye pakacha mpira ule pale. Shusha boli ile pale, bado no offside. Ramazani kwa tayari amekwisha otea. Ramazani Dani.
Aha. Ni hatari. Dakika 90 ndizo ambazo zitakazoamua mchezo huu. Na kwenda dakika ya 39. Haya, wanakwenda sasa. Ndikumana Dani. Ndikumana Dani amegonga kwa, lakini anababatiza hapa Sako. Kwizera. Pembeni hapa. Haya. Akbar Carrasco. Bado anao, anacheza na Chaki Carrasco. Ataanza na nani? Carrasco anaanza nyuma tena hapa. Wekewa mguu pale. Hey. Haya, hatari Salvatore, hatari. Ndani ya box Salvatore. Chonga na gonga mlingoti. Sogeza. We. Golini kuna nini pale? Pigani search kwa mara nyingine mkague vizuri kwenye zile neti. Haya bwana. Salvatore ni hatari kweli kweli, wawe naye makini. Ni mtoro huyu mtoto. Hawamwezi wale ambao wana spidi. Ana engine mbili huyu. Haya, Kwizera. Sogeza mali ile pale amepoteza. Shika vizuri Frank Bailey. Shusha kintafuta Salva. Anaanza vizuri tena huku Dani Ndikumana. Bado anaoseleleka mpira ule pale ametoroka. Dani anamimina maji kule, hatari unakwenda mje, goal kick. Na kwenda dakika ya 40 kipindi cha kwanza. Ala Mauzo bado anaongoza kwa bao moja. Photo official Trésor Mputu Selebi. Naye anajaribu kuangalia saa yake pale ikiwa nadanganya au la. Mimi sidanganyi bwana. Haya. Tuliza kwenye pakata mpira ule pale, refa anasema walimpush kidogo. Ni free kick. Nagonga kuelekeza upande wa timu ya Ala Mauzo. Kwa mbali mvua ile. Free kick inagonga kuelekeza upande wa Ala Mauzo. Dakika ikiwa inakwenda 41.
Alafu unakaa kunilaumu, utakaa nao hivyo.
Haya, free kick inachongwa kuelekezwa upande wa timu ya Ala Mauzo. Wawe makini vijana wa Ala Mauzo. Matokeo akiwa hivi, Ala Mauzo wanajikusanyia point 4 baada ya kutoa draw na Etoile. Haya, free kick inachongwa hiyo. Chonga kule ule mpira na kuwa ni goal kick. Haya, shusha boli ile pale vizuri kabisa. Singiyuva ime shusha mali ile pale vizuri, lakini bado wanaozidi kuonana. Abbas Golden wamepoteza, wanaanza tena pale. Akbar Abbas Golden, Abbasi shusha pale na babatiza mtu mali bado anayo, sogeza mpira ule pale, lakini golikipa nyaka vizuri kabisa hapa Masingo Amos.
Golikipa bado anao. Anauanza haraka haraka huku. Dakika inakwenda 43 kipindi cha kwanza. Ala Mauzo bado anaongoza kwa bao moja. Wanaanza vizuri, Kwizera amenyosha mguu wake pale. Shusha pembeni huku. Haya, na kwenda nao. Jehadi niyo Kwizera. Jari niyo Kwizera. Shusha boli ile pale. Bado Kwizera ameshika mpira ule pale. Kwizera. Wanaokolewa vizuri kabisa hapa. Sogeza mali ile pale katikati uwanja, namna gani amepoteza. Wekwa kiatu cha ushikaji pale, refa amesimamisha ball. Haya, muda wote mchezo unaweza ukamalizika hapa kwa maana ya half time. Dakika ngapi zimeongezwa? Dakika 3 zimeongezwa kwa mujibu wa photo official.
Katulunge.
Dakika 3 zimeongezwa na mchezaji wa Ala Mauzo yupo chini. Mashabiki wa Ala Mauzo wameivumilia mvua, kwambia sisi hatutoki hapa. Mashabiki maandazi ndio ambao watakaotoroka, lakini kwa sisi wafia timu tupo pale pale na kelele zetu. Haya, shushwa vizuri Carrasco anagonga mwili mzuri pale. Carrasco bado haraka haraka, vijana wa fundisho, rudisha mpira ule pale. Urefu nao shughuli. Shusha mpira ule pale katikati. Hatari Akbar ameweka janja janja mchezaji wa timu ya Ala Mauzo Bede. Wamemtazama kweli kweli. Ramazani inakuwa ni foul. Naambiwa brother, simama haraka haraka. Na kwenda kumwangalia Ramadhani pale ambaye aligongwa kiwiko kwa mujibu wake mwenyewe. Angemuona referee angesema, lakini kadi ya njano ameonyeshwa kadi ya njano Dani Ramadhani kwa kupoteza dakika, na yupo chini, amewekwa chini pale patia huduma ya kwanza. Haya, wanaanza haraka haraka, muda wote mchezo unaweza tukapata mapumziko kidogo. Haya, shika vizuri pale waziri wa mambo ya ulinzi Kwizera. Namna gani Semedu? Hey, wewe shusha majaro safi kule, hatari, gonga kichwa, kona hii. Hawa wanacheza chezaji hawa, huu si utani huu. Kona na mmemfanyeni haraka. Haya, tazama kona hiyo inachongwa vizuri, hatari, shika vizuri goalkeeper Misango Amos. Hey, agao. Hey, hey. Li kapitene anaanza vizuri na mpira. Half time, kipindi cha kwanza kimemalizika. Timu ya Ala Mauzo wakiwa mbele kwa bao moja ambao walijifunga wenyewe baada ya counter attack nzuri sana iliyosababishwa na Akbar. Mimi ni Charles Msambia, nipo na Zedon kwenye kamera. Bye bye.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Naam, mtazamaji wa Kasaco TV, ni Kasa Cup. Salamu alaikum kwa Nkapa. Salamu alaikum Zedon, assalamu alaikum Raston 4G.
Asalamu alaykum. Salim Mwamba. Update ishara. Ushi. Nei. Wow, Walker. Na wengineo. Tunakuja kufunga na Sangani. Kashindi Sangani. Mr. Gaki kumuita Kashindi wa Mino waga nataka kumuita Echasa Sangani. Haya bwana. Tayari timu zote zimehitwa kati hapa. Kipindi cha pili. Oya wewe golikipa upo safi. Eti mzee mimi ni mambo hapo shwari kabisa. Haya tunalianzisha hapa. Kandanda. Timu ya Ala Mauzo wanaongoza bao 1-0 dhidi ya Fundisho. Wafundisho wanafundisha kweli kweli. Ametoroka nao Frank Belli. Hatari. Franki! Ah! Hey. Shoot off target. Na kwenda juu, ameanza na kumimina maji kipindi hicho cha pili. Tusubiri kuona yale ambayo amekuja na shauriwa na makocha waje kuyatendea kazi. Kamvua kidogo kalianza, kametupatia muda. Sema wazee endeleeni na kazi. Hatutaki machi kulala sisi. Misango ya Mosi. Naanza haraka haraka chini chini pale. Simama wewe niyo Kwizera Vianney. Unakula na wazee bwana. Hamna kuremba remba hapa. Haya bwana. Ndio maana mimi nilishindwa kuendelea na soka. Yaani mtu anakuja kugongwa butu unaambiwa alikuwa na nani? Haya wanaanza tena vizuri kabisa hapa, namna gani Emei? Naye analia hapa. Naye amekwatuliwa. Sengiyuva kwa kimo utasema ni mtoto lakini shatumia chumvi ya kutosha. Haya wanaanza vizuri lakini wanagongwa kichwa. Rudisha tena vizuri kabisa huku. Chiza. Hatari ni Okuru. Bado eka eka. Oh, Sarasto! Salvador. Mkwa shoot on target. Aliona vizuri Masingo Amos. Udogo amenyosha kweli kweli. Hakuwahi kuumwa funza huyo. Akisema nataka niweke hivi ninakwenda hivyo hivyo. Haya Kwizera anamwaga maji kule. Atafuta Carrasco. Seleleka vizuri mpira ule pale ameokoa. Wanaanza vijana wa Fundisho. Mchezo kama bado hujachangamka vile. Unainuliwa. Kwizera mrefu kuliko. Cheza kichwa na kwenda nje. Wakurusha faida kwa timu ya Fundisho. Wanaanza haraka haraka kule, hatari. Anajaribu kulisaka malango lile pale lakini anakwenda nje. Ni wakurushwa. Haya bwana. Haya wanarusha mpira ule pale vijana wa Fundisho lakini unachezwa kwa kichwa hapa lakini bado Emerance shika vizuri goalkeeper Sengiyumva. Haya wanaanza vizuri vijana wa Dragon. Sambaza mali ile pale akintafuta Dani Ramadhani. Cheza vizuri goalkeeper Mugisha. Na kwa ni wakurusha kuelekezwa upande wa timu ya Fundisho. Kipindi cha lala salama hichi.
Haya bwana. Wanarusha haraka haraka lakini papatu papatu zile. Wekwa chini, refa anasema fair challenge. Sukuma mpira ule pale Malo. Cheza kwa kichwa lakini unaokolewa tena hapa na waziri wa mambo ulinzi. Bado papatu papatu ziko pale unaokolewa. Anafuata kwa kasi mpira ule pale. Cheza kichwa kizuri. Desire Akaze.
Ndayiruka ndayi.
Abbas Golden. Abbas unaambia wewe sogea nyuma warazi. Abbas anarusha. Anarudisha tena kule, hakuna mtu anagongwa kichwa. Carrasco cheza vizuri kabisa huko. Golden. Butua mali ile pale bado anakwenda nao. Unaokolewa. Cheza kwa kichwa tena hapa Hussein. Sambaza mali ile pale. Wamepoteza mali ile pale. Haya wanakwenda sasa. Drama. Sogeza kwa kichwa kule akinitafuta roho. Amekataa kabisa hapa Ferdinand. Tagazoba. Ferdinand. Cheza boli ile pale. Sogeza tena kwa kichwa. Umenaswa vizuri kabisa hapa Patrick Frank. Anaucheza huko kwa kamera lakini amecheza vizuri kabisa hapa. Samedo Jean Pierre bado upo ndani ya uwanja. Na makombe bado anaangalia ataanza na nani? Shusho anapapatiza mtu. Unaokolewa. Ameshangana tu. Anaachia Hussein. Chomoka vizuri pale, hatari bado. Alitaka kufanya nini huyu? Alifikiri ni offside lakini haikuwa offside. Alikuwa yupo on. Ndikubwayo Sengiyuva cheza na chake pale. Faida ni foul. Wanaanza haraka haraka Hussein cheza ovyo. Ilikuwa tayari amekwisha otea. Hali ya hewa hii muda si mrefu tena itatukimbiza hapa. Shusha vizuri sana mpira ule pale utuliza. Bado eka eka zile pale. Hey. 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 Maamuzi ya refa tu. Wote wameinua ndaruga. 8 ndo kala 9 au 9 ndo kala 8. Kwenye karata 8 ambayo anastahili kula mwenzie. Sengiyuva Eme yupo chini na Akbar Muhammad. Madaktari wanaitwa. Akbar anaonekana ameumia zaidi. Madaktari wanaitwa Ala Mauzo. Makocha wa timu ya Ala Mauzo wameitisha kikao cha dharura hapo haraka haraka. Kikao cha dharura kwa makocha Patrick Amon na Jedeho Songolo Montana wananongoneneaza kitu. Anacheza kwa kichwa. Tupunguze tena kingine bado. Heka heka ipo pale pale, wamepabatiza mtu. Haya wanakwenda sasa, hatari. Chonganisha vizuri sana mpira ule pale, hatari. Ramazani, Rama. Hatari. Ramazani cheza vizuri goalkeeper. Kwa macho jamaa. Ameucheza vizuri mpira ule.
Wanaanza tena hatari. Carrasco bado anao. Carrasco anaanza nyuma huku. Akbar anainua, anacheza kwa kichwa. Cheza vizuri kabisa mpira ule pale. Abbas Golden. Foul. Wanaanza. Yee. Hey. Mvua ni hatari kweli kweli. Wewe tunahofia nani?
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.